الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Enyi ndugu watukufu wa Islam, leo tumejumuika hapa katika siku hii tukufu ya Ijumaa, siku ambayo kwamba Allahu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya kuwa bora kuliko siku nyingine, ili tukumbushane yale yenye faida kwetu kwa lengo la kutengeneza dunia yetu na akhera yetu. Ndugu watukufu wa Islam, na wahusieni kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuihusia nafsi yangu. Anasema Allahu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum, na kwa hakika tuliwahusia wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu, wa iyyakum, na nyinyi, anittaqullah, kwamba mumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maudhui ya hutuba yetu tutazungumzia kuhusiana na umuhimu wa muda. Ndugu Waislamu, muda ni neema na ni mali ambayo haiwezi kurudi ikipotea. Ni rasilimali ambayo kwamba kila mtu amepewa sawa, tajiri na masikini, mfalme na raia, kijana na mzee. Lakini tofauti huwa katika namna tunavyotumia muda huo. Ndugu watukufu wa Islam, muda ni uhai wetu. Tukiutumia muda vibaya, basi hakika tunautumia uhai wetu vibaya, na tukipoteza, na sisi tukipoteza pesa tunaweza kupata pesa nyingine, lakini tukipoteza muda wetu, muda huo hautorudi tena. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alisema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili watu wengi wanadanganyika nazo, watu wengi wanaghafilika nazo, watu wengi wanazipunja neema hizo, na neema hizo ni afya na muda wa faragha. Hadithi hii inatuonyesha kuwa watu wengi hawaoni thamani ya muda mpaka unapopotea. Ndugu Waislamu, tufahamuni ya kwamba muda ni utajiri wa Muislamu. Muislamu makini hupanga muda wake kwa namna ambayo inamfikisha kwenye radhi za Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Anatambua kuwa kila dakika ina thamani mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila sekunde inaweza kuwa ushahidi wa kheri au wa shari. Muislamu, ukiutumia muda wako kufanya ibada, kutafuta riziki za halali, kujifundisha dini yako, kuwasaidia wengine, basi muda wako unakuwa ni ushahidi wa kheri. Lakini ukitumia muda wako katika upuuzi, katika maasi, katika uvivu, katika majungu na mambo yasiyofaa, yasiyo na faida, basi muda huo unakuwa ni mzigo siku ya Kiyama. Ndugu Muislamu, tambua kwamba utakuja kuulizwa siku ya Kiyama kuhusu muda wako. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, la tazulu qadama abdin yawma alqiyama, hazitaondoka Miguu ya mja siku ya Kiyama, hatta yusal, mpaka mja huyu aulizwe an umrihi fima afnah, kuhusiana na umri wake ameumaliza na kuuchakaza katika jambo gani. Kwa hiyo utaulizwa Muislamu, je, uliutumia umri na muda wako kujenga akhera au uliacha upotee katika ibada au uvivu, katika mema au maovu? Tambua ndugu Muislamu kuwa muda ni fursa ya kubadilisha maisha yako. Watu wengi wanaakhirisha mambo kwa kusema nitaanza kesho, nitabadilika baadaye, nitajirekebisha nikizeeka, lakini hakuna anayejua mwisho wake. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Allahu subhanahu wa ta'ala anaapa kuhusiana na zama, wal asri, naapa kwa zama, innal insana lafi khusr, hakika ya wanadamu wapo katika khasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walioamini, wa amilu salihat, na wakayafanya ya kheri, watawasau bilhaqi, na wakahusiana mambo ya haki, watawasau bisabri, na wakahusiana subira, kuonesha kwamba watu hawa muda wao waliutumia vizuri. Ndugu zangu, ili Muislamu atumie muda vizuri, basi ni lazima ajenge tabia zifuatazo: kuweka malengo ya kila siku. Muislamu hatakiwi kuamka bila ya malengo, bila ya mipango. Ajiulize kwamba nitasoma Qur'ani kiasi gani leo, sunna ngapi leo nitazishika, muda gani nitaenda kujifunza dini yangu, vipi nitajiepusha na dhambi fulani. Pia kuanza siku yake kwa ibada. Asubuhi ni fursa kubwa Muislamu akianza siku yake kwa kuswali swala ya alfajiri kwa jamaa, akaleta adhkar, dua na akaswali, akasoma Qur'ani, basi siku yake yote inakuwa na baraka. Pia kuepuka kupoteza muda. Hizi simu zetu, mitandao ya kijamii, majungu, kukaa ovyo bila ya kazi maalumu, hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavyoua muda wa watu wengi sana. Iulize nafsi yako kila ukitaka kufanya jambo, je, hili lina faida duniani na akhera? Kama halina, basi achana nalo. Pia pangilia Muislamu muda wa ibada, muda wa kazi, muda wa familia. Muislamu sio mtu wa ibada peke yake, wala sio kazi peke yake. Lazima pawe na uwiano, kila muda aupangilie kwa jambo lake: muda wa swala, muda wa kazi za halali, muda wa familia, muda wa kupumzika na hali kadhalika muda wa kujifunza. Ndugu Waislamu, tukiutumia muda wetu vizuri, tutakuwa ni wenye imani madhubuti, tabia njema, mafanikio ya dunia, pia mafanikio ya akhera. Muislamu anapaswa kuamka kila siku akiwa na himma kubwa ya kufanya kheri na kuacha mambo ya shari. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم بتقوى الله تعالى. Ndugu watukufu Waislamu, na wahusieni tena kuhusu suala zima la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Tupo mwishoni mwa mwaka, takriban skuli nyingi sasa zimefungwa, watoto wetu wapo katika likizo, wapo majumbani. Je, watoto wetu hao wanakwenda madrasa kusomeshwa Qur'ani? Wanaenda kusomeshwa dini yao? Wanaenda kusomeshwa ibada zao? Je, mzazi umechukua hatua gani kuhakikisha mtoto wako anaitumia vizuri likizo yake, anautumia vizuri muda wake? Je, ni kwa kumpa tablet? Ni kwa kumpa simu? Ni kwa kumlipia wifi? Ni kumpeleka sehemu za kujiburudisha tu? Ni michezo tu? Ni kumlipia king'amuzi tu? Je, haya ndiyo yatakayomjenga mwanao? Kwani wewe hujui kuwa mwanao hadi hivi sasa hajui kuswali? Mwanao hajui aqida, haijui sira ya mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hajui kusoma Qur'an. Tunazalisha wasomi wa aina gani baadaye? Viongozi gani baadaye? Kizazi gani cha baadaye? Mzazi, hili ni jukumu lako. Kama ambavyo una himma kubwa katika masomo ya shule, basi himma hiyo hiyo na zaidi inahitajika madrasa. Leo vijana wetu hawasomi dini, inaonekana ni kupitwa na wakati mtoto kuisoma dini yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kweli hii ndiyo Unguja aliyoishi Habib Ahmad bin Abi Bakar bin Sumait, aliyoishi Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Salim Bakathir. Unguja yetu ya sasa inasikitisha. Tuna mipango ndani ya familia zetu tuwe na madaktari, mainjinia, wahasibu, lakini hatuwazi tuwe na mashehe, tuwe na mtu wa kutengeneza mioyo yetu na tabia zetu, wa kutugaia mirathi kielimu. Tunao wanaojifunza lugha mbalimbali za kidunia. Je, wako wapi wanaojifunza lugha ya Qur'ani? Muda unaenda haraka sana, mwaka unaisha, miezi inapita, siku zinaenda, na umri nao unakwenda mbele bila ya huruma. Tuchangamkie kila dakika katika mema, tujenge tabia njema, tujenge ibada zetu, tujenge uhusiano mwema na familia zetu, tujenge akhira yetu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema, ightanim khamsan qabla khamsin, pupia mambo matano kabla ya kufikwa na mambo matano. Shababaka qabla haramik, ujana wako kabla ya uzee wako. Wasihataka qabla saqamik, na afya yako kabla ya ugonjwa wako. Wa ghinaka qabla faqrik, na utajiri wako kabla ya umasikini wako. Wa faraghaka qabla shughlik, na faragha yako, wasaa wako kabla ya kushughulika kwako. Wa hayataka qabla mautik, na uhai wako kabla ya kufikwa na umauti.
Watukufu wa Islam, tunaendelea kuhimizana kuutumia muda vizuri na wala tusijipe udhuru katika kuchelewesha mambo ya kheri. Sayyiduna al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad anasema, wa iyyaka wat-taswifa wal-kasala alladhi yubtala kam min ghabiyin wa khasiri, tahadhari na kuchelewa kwako. Huo ni ugonjwa ambao wameonjwa, wameupata ugonjwa huo watu wengi waliopata hasara. Ibadallah, i'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi, faqala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية الصحابة والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح واحفظ ولاة أمورنا. اللهم اجعلهم هداة مهتدين صالحين مصلحين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا عذاب الآخرة. يا الله لنا بالسعادة والخاتمة والشهادة. يا الله بدعوى مجابة والعرش مفتوح باب. يا الله بتوبة وقبول وإحسان. يا الله بتوبة قبل درج الأكفان. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.